Kwa ni vizuri sana tukajitambua na tukajinasua kutoka kwenye changamoto nyingi kwenye safari yetu ya maisha. Mimi naamini kabisa tatizo ni kuendelea kusoma mifumo ya wenzetu na kuishi nayo kuliko mifumo yetu. Huenda kwa mtazamo wangu hii ni moja ya changamoto, na ndiyo maana tunazungumza kwenye maneno sana kuliko kwenye vitendo sana. Kwa nukta zangu zilikuwa ni mbili, kujulisha na kuwatahadharisha wale ambao wanadhani T.R.Msigwa ni rahisi hivyo wanapofikiria. Mkifikiri hivyo mnafikiri makosa. Dhamira yetu ni kuhakikisha mawazo yetu yanasaidia ndugu zetu kuwa imara zaidi katika safari ya maisha yao, kuondokana na changamoto kupitia mali asili yetu. Hiyo ndio dhamira yetu. Hatukukatazi wala hatukushawishi kuacha kile unachokiamini au kukitumia kile unachokitumia, kwa sababu mzigo anaoona mzigo ni yule anayeubeba. Mzigo ukikuzidi utautua tu. Lakini ninachokiamini mimi, ninachokiona mimi sana hapa, wanaonitembelea, wanaobeba mzigo huo hawana jinsi, na kwa kweli umewachosha. Ndio maana kila kukicha unawakuta watu kwa T.R.Msigwa kutafuta suluhisho, kutafuta amani, kutafuta uhuru wa safari ya maisha yao katika safari yao ya afya. Kwa tunaamini muda si mrefu, na dhamira yetu tusiende miezi miwili mitatu, hapana. Ndio maana watu wapenda watatumia, nitaelekeza ni viungo gani ambavyo vitaondoa hiyo hali na mtu aendelee na maisha yake, asimwaze Msigwa wala asiwaze karanga na kadhalika. Ile nguvu ya kuwaza watu hawa aihamishie katika harakati za uchumi wa maisha yake na familia yake na kulisaidia taifa lake. Wengi hawafurahi juu ya hilo, lakini wengi wanatuombea na wengi wako karibu nasi kwa sababu wanaona tunachofanya ni kitu gani. Tumesimamisha chai, hatuendelee nayo kwa sababu moja tu, tulitaka kuona lile wazo tulilolipata limefanya kazi kwa ufanisi, na limefanya kwa ufanisi kwa 99%. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea taratibu na utaratibu wetu huko mbele, kila kitu kikawa sawa, lakini tutawaelekeza ataopenda kutumia atatumia, asiopenda ataacha. Ni mtazamo wake kuendelea kutumia karanga, ni mtazamo wake kuendelea kutumia mashudu, ni mtazamo wake kutumia 4A9, ni mtazamo wake kutumia chochote kile, kwa sababu ni uhuru wake na ni mtazamo wake katika safari ya maisha yake. Tuzungumze na T.R.Msigwa ndio lugha ambayo tunasafiri nayo katika kila tunapopata nafasi ya kuzungumza machache. Watu wengi walikuwa wanatumia 0655775000 kuwasiliana nasi, lakini simu hii imetupotea. Sasa hivi tunatumia 0774768768. Ukiwa